بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1442، katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabiiullah Hud alayhi salatu wassalam. Tulitaja katika kikao kilichopita asalib na njia za da'wa alizokuwa akizitumia Hud alayhi salatu wassalam kwa jamaa zake ili kuwalingania katika tauhid, warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na akatumia njia mbalimbali ili kuwakinaisha kuacha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zao. Lakini jawabu walilompa watu wake ilikuwa ni jawabu bovu sana. Baada ya kipindi kirefu cha da'wa, watu wake wengi hawakumuitikia na kumfuata katika yale aliyokuwa akiwalingania. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza namna inadi ya watu wa Hud ilivyofika upeo wake. Faqalu fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Watu wa Hud alayhi salatu wassalam wakamuomba na kumtaka Hud alayhi salatu wassalam kwa kusema, basi tuletee hayo unaotuahidi ya adhabu ikiwa wewe ni miongoni mwa wasema kweli, tunataka kuona adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ikitushukia. Walamma wasala Hud ila hadhihi almarhala ma'a qaumihi, Hud alipofikia katika marhala haya na watu wake, qala rabbi ansurni bima kadhabun, ikiwa ni adhabu ndio mwaitaka, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amnusuru, rabbi ansurni bima kadhabun, vile utakavyo ninusuru e Mola wangu, ninusuru kwa kuwa wamenikadhibisha na kunikataa hao watu. Fakanat alijaba min Allah subhanahu wa ta'ala alladhi la yudayyi'u 'abdahu Hud alayhi salatu wassalam, qala amma qalilin la yusbihunna nadimin. Fanya subra, baada ya muda mchache hao watu wako watakuwa ni wenye kujuta kwa wale wanaoyafanya. Kuna jambo naomba nilitanabaishe. Yawezekana mtu kufanya kosa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, pengine akamkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikafikia hali Waislamu wakamwapiza yule mtu. Kama karibuni nafikiri kumetokea tukio kama hilo Tanzania. Sasa katika kule kuwapiza, usiweke kipindi maalum kuwa mimi ya Rabbi nakupa siku tatu mtu fulani ushamfanya hivi na hivi. Huwezi kumpa Allah muda. Mitume wa Allah hawakumpa muda Mola wao. Qala rabbi ansurni Bima kadhabun. Qala amma qalilin la yusbihunna nadimin. Muda mchache tu wawache, watakuwa ni wenye kujuta. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe atachagua ule wakati ambao atateremsha adhabu yake subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo walivyokuwa mitume wakiwajibu jamaa zao wanapowaharakisha kuleta adhabu. Qala inma yatikum bihi Allahu in shaa. Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea adhabu anapotaka yeye, ule wakati atautaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala ataleta. Kwa usiseme kabla ya Ramadhani iwe ishafanyika hivi, taratibu, pole pole. Huenda yule mja akarudi nyuma akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa Allah bado yani amemwandikia khairi yule mja, huwezi kujua. Na ikiwa ni mja muovu, basi Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe atamwadhibu wakati anapotaka yeye. Na hakuna wakati ambao mtu atajutia kama ule wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuchagua yeye katika kumwangamiza, waliyadhu billah. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah akipatiliza kijiji cha watu ambao ni madhalim, ile adhabu na upatilizaji wake Allah subhanahu wa ta'ala waumiza sana, waumiza sana. Hakuna anayeweza kusubiri adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jawabu likawa qala amma qalilin la yusbihunna nadimin, subiri tu, baada ya muda mchache watakuwa ni wenye kujuta kwa hayo wanaoyasema. Qalil faqat, wa kullu ma huwa atin fahuwa qarib, kila ambacho kiko njiani chaja hakiko mbali, kiko karibu tu. Kwani wangapi? Yule mwanamke wa Kimisri ambaye alikuwa akizungumzwa almufakkira na nini, aandika vitabu amtusi Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, amekufa juzi, eti kuna watu wasema usimzungumze vibaya bwana, la tasubbu al-amwat, ana neno yule bwana, Allah ndo atakayemhukumu, usiseme kuwa yule muovu. Kile kinyanya kile kimeandika kitabu, waliyadhu billah, sallallahu alaihi wassalam, akamchora sheitan, yani ramzi ya sheitan, kijana na nguvu zake na nini. Kisha waliyadhu billah akamchora Allah subhanahu wa ta'ala, akachora picha ya kibabu kizee, akaandika huu ndiye Allah, ashachoka retire katika ulimwengu. Wallahi alazim, andika katika kitabu, andika hiyo masrahiyati. Alikuwa fikiria atokufa, ana sura mbaya ukinyanya. Mimi nimemuona nilifikiria yeye ndio shetani. Kikubwa chake anachoulizwa, kwa nini wewe wafanye hivi? Yeye ni katika wale wanaoitwa feminist. Unajua wale feminist, wale wanawake ambao wao waona katika ulimwengu wadhulumiwa na wanaume daima, chochote kile. Asema kwa sababu Allah mwanamume, kisha toa meno yake, meno yake kama sungura hivi, afu nywele imesisimka hivi, yani amekufa kabla ya kufa yule mama. Sura yake ukimwona unaweza kufikiria ni maiti kama ya miaka 20 hivi imefufuka ghafla hivi. Alhasil ashakufa. Haya, tuone hayo matusi uliokuwa ukimtusi Mola wako yatakufaa nini? Yankusaidia nini? Tena alikuwa akisema hivi hivi, mbona makasirika nikimtukana Allah, nitamtukana ninavyotaka mimi, hivi hivi. Lakini achukuliwa abqariya, mashaallah, ni genius yule na nini. Yani walimwengu wamebadilika ajabu ya akhi, subhanallah. Alhasil, hawa mnaowaona wanavyofanya vituko vyote hawa wataondoka katika ulimwengu huu. Uislamu utabakia vile vile. Hakuna kitu wewe utaondoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala usione utamdhuru chochote Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuru unaokuwa nayo. Humdhuru kitu, wala Allah hana haja na wewe ikiwa utamkufuru. Allah hana haja. In takfuru fa inna Allah Ghaniyun ankum wala yarda liibadihi al-kufr. Mkikufuru nyinyi mjue kuwa Allah ni mkwasi, hawahitaji, pamoja na kuwa haridhii kwa waja wake kumkufuru, lakini hana haja na nyinyi. Kwa hawa hivi ndivyo walivyofanya. Lete adhabu ya Allah ikiwa wewe ni mkweli. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mtihani yuamma qalilin, ni miaka, sikuwa pale pale baada ya wiki tu adhabu, sijui siku ngapi adhabu. Akawa kati ya mvua tu, hakuna mvua yaja, ikawa ukame. Wamezoea mvua yanyesha, wapanda mimea, chakula kiko kingi. Sienda anaiteremsha mvua, kaikata ile mvua. Inqata'a anhum al-matar muddatan tawila, muda mrefu mvua ikakatika, ikawa hakuna mvua. Wengine katika wanavyuoni wa tarehe wasema miaka mitatu, wengine wasema zaidi. Baada ya muda mrefu wa mvua kukatika, Allah subhanahu wa ta'ala akaleta kiwingu keusi. Wewe waonaje baada ya miaka hivi hakuna mvua, alafu uona kiwingu kimekuja hivi keusi, tena wingu jeusi kweli kweli. Wajua hapa kuna nini? Ndio ile mvua tunaoingoja ile, hiyo yaja kwa mbali waione. Simewaambia mimi, angalia namna gani Allah alivyoadhibu. Walipoona kile kiwingu mustaqbila audiyatihim, kiwingu chaelekea katika mabonde yao kule Ahqaf, qalu hadha aridun mumtiruna, kiwingu cha mvua hiki chaja kutunyeshea, neema hiyo mvua yaja. Allah subhanahu wa ta'ala sema bal huwa mastajaltum bihi, hii ni ile ambayo mlikuwa mtaka haraka ije, ile mfanye upesi ije adhabu ya Allah, ndiyo hiyo yaja. Rihun fiha adhabun alim, upepo mkali ndani yake mna adhabu kali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza jambo hilo na namna alivyowaadhibu watu wa Hud, Ad, katika suratul Qamar asema inna arsalna alayhim rihan sarsara fi yawmin nahsin mustamir, hakika sisi tuliwapelekea upepo wa kimbunga, upepo mkali katika siku korofi mfululizo. Ushasikia watu wasema nuksi kweli kweli siku hii. Ingawa hakuna hiyo ile korofi, wewe hujaona nuksi wewe. Allah aliwateremshia siku korofi watu wa Ad. Nahsin mustamir, siku korofi kabisa yenye kuendelea, hawajaona siku mbovu kama hiyo. Upepo ule tanzi'u an-nasa ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir, ukingoa watu vile vichwa vile ushikwa na ule upepo vikangolewa hivi, kisha ukatoa ule upepo kila kilichomo ndani ya mwili wao, matumbo, sijui maini, sijui figo, nini zote za toka na huku juu shingoni. Allah subhanahu wa ta'ala sema kaannahum a'jazu nakhlin munqa'ir, ikawa kama ni vigogo vya mtende vilivyongolewa vimetupika tupika kila mahali. Adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya watu wa Ad, wale ambao walijipiga kifua na kusema kuwa man ashaddu minna quwwa, ni nani ana nguvu kuliko sisi. Na katika aya nyingine, wa amma adun fauhliku birihin sarsarin atiya, kimbunga. Allah subhanahu wa ta'ala aliwasalitishia watu wa Ad kimbunga chenye kuendelea, tena kimbunga kikali sana. Ule upepo ulikuwa ni mkali sana, ukawaangamiza Watu wa Ad kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika katika suratu Al-Haqqa, wa amma Ad fauhliku birihin sarsarin atiya, na Ad waliangamizwa kwa upepo mkali atia, usiozuilika, hakuna anayeweza kuzuia. Sakharaha alaihim 7 layalin wa 8 ayamin husuma, aliwapelekea ule upepo masiku 7, wiki nzima upepo, usiku 7 na michana 8. Ule mchana wa 8 ndeka ule upepo kasimama mfululizo bila ya kusita, ule upepo waenda. Fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, sema utawaona watu wamependukia chini, wameanguka kana kwamba ni magogo ya mitende yaliyo wazi ndani, kwa sababu kila kitu kilitolewa mle ndani. Kwa hivyo ikawa kama mijigogo tu hivi ya mitende imeanguka, hamna kitu mle ndani. Hivi ndivyo walivyofanya Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha 'adhabun alim tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha. Upepo ule ukaangamiza kila kitu ambacho Allah ameamrisha kiangamizwe. Fa asbahu la yura illa masakinuhum, hakukubakia isipokuwa nini? Isipokuwa majumba yao tu ndio yaliyobaki. وفي قوله تعالى فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، شبههم بأعجاز النخل التي لا رؤوس لها، fananisha na migogo ya mitende ambayo haina kichwa. Angalia baadhi ya mitende au mtende ukikatwa kile kichwa chake, namna linavyobakia lile shina peke yake, halina yale majani ambayo yako juu, kama mfano wa nguzo peke yake. Kwa hivyo waliyadhu billah, hivi ndivyo walivyobakia watu wa Ad miili yao. Wanaovyuoni wasema rufi'u ila samai bihadhihi ar-rih alqawiyya, ule upepo ulikuwa ukiwainua juu mbinguni, wainua mpaka juu. Thumma dhuribu bil ardi, kisha wakapigwa katika ardhi chini, pigwa mpaka wakaangamizwa. Fasaru ajsadan bila ruus, ikawa ni miili ambayo haina kichwa kabisa. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoangamiza watu wa Ad, waliyadhu billah. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam idha asafat ar-rih qal, ilikuwa upepo ukipiga akisema Allahumma inni as'aluka khairaha, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi. Alikuwa hivi akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiona upepo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wingu linapofunga ndani ya mji wa Madina akiingiwa na hofu sana. Yani kinyume na sisi leo, lau kama mtu ataona kiwingu afurahia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akionekana ile hofu katika sura yake pindi wingu linapofunga, ikionekana ile hofu katika sura yake mpaka itakaponyesha mvua. Ikinyesha mvua ya salama, alhamdulillah. Aisha radhiyallahu anha alimuuliza Mtume sallam, limadha taf'alu hadha, kwa nini wafanye hivi ya Rasulullah? Faqala la'allahu kama qala qaum Ad, naogopea huenda ikawa kama walivyosema watu wa Ad. Falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna, wale walikuwa pia wafikiria lile wingu ni mvua itaonyeshea, kumbe ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza watu wa Ad. Kuna ibra na mafunzo makubwa sana Ambayo Muislamu asoma katika kisa cha Nabii Hud alayhi salatu wassalam na watu wake wa Ad. Miongoni mwa ibra anna aqibata al-ghurur wakhima, mwisho wa mtu kughurika na nafsi yake ni mbaya sana. Ni wangapi katika watu walioghurika ikawa ni sababu ya wao kuangamia? Pale waliposema watu wa Ad, man ashaddu minna quwwa, wakajiona wana nguvu sana, wakaghurika na nafsi zao, ikawa ndiyo sababu ya wao kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika anna as-sabra fi ad-da'wati wal-lin ma'a al-mad'uwin amrun matlub, kuwa na subra katika da'wa na mtu kuwa mlaini na wale anaowalingania ni jambo ambalo latakikana kwa kila anayelingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale walipomuita mtume wao kuwa ni safihi, ni mpumbavu, qala ya qaumi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Walimuita safihi, akawajibu laysa bi safahatun, mimi sina upumbavu, walakinni rasulun min rabbil alamin, lakini mimi ni mtume niyetumilizwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa ulimwengu wote, na wafikishieni nyinyi ujumbe wa Allah, na mimi kwenu ni mwenye kuwatakia kheri, mwaminifu. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyotakikana kwa yule anayelingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika ibra ambazo tuzipata hapa, anna riha jundun min junudillahi tabaraka wa ta'ala, huu upepo tunaoona ni katika majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adhaba biha aqwaman, Allah subhanahu wa ta'ala amewaadhibu baadhi ya watu au baadhi ya qaum kama watu wa Ad, aliwaadhibu kutumia huu upepo, sallallahu alaihi wasallam. Na upepo huu Allah akaudhalilisha kwa mtume wake Suleiman alayhi salatu wassalam, kama tutakavyoona insha Allah taala tutakapomzungumzia Suleiman. Fasakharna lahu ar-riha tajri biamrihi rukhaan haythu asab. Suleiman alikuwa akiuamrisha upepo kwa amri anayotaka yeye, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi watu wazungumzia kuhusu watu kusafiri kwa ndege kuwa ni jambo ambalo limezuliwa na nini, lakini ilikuwa wakati wa Suleiman watu kusafiri kwa upepo, akiamrisha upepo mbebe mtu fulani, huyu mpeleke mahali fulani, abebwa na upepo mpaka mahali fulani, apelekwa, awekwa bila ndege, abebwa tu, apelekwa. Upepo enda kwa amri yake, nenda kulia wenda, nenda kushoto nenda, yani vile anavyoamrisha yeye ule upepo wamfuata kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya jundun min junudillahi tabaraka wa ta'ala. Kadhalika bayanu ahamiyati tawakkuli ala Allah tabaraka wa ta'ala, tubainishiwa katika kisa umuhimu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini ni hivyo? Lianna almutawakkil ala Allah, sababu yule anayemtegemea kweli Allah subhanahu wa ta'ala yakunu jari'an la yahabu ahadan. Wallahi, mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ana jur'a, haogopi mtu yoyote, aseme atakayesema, wala hajali, maadamu amesimama katika haki. Maadamu amesimama katika haki, haogopi yoyote atakayesema wala atakayemtishia, atakayefanya nini. Angalia Hud alayhi salatu wassalam awaambia jamaa zake, fakiduni jamia, pangeni nyote, nipangeni vitimbi, kisha mletee vitimbi vyenu hapo, muone mtanifanya nini. Hakuna kitu mweza kunifanya. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, walau ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in Lam yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Khalas. Waogopa nini maadamu kila unachokifanya kimeandikwa tayari na Allah subhanahu wa ta'ala? Na hawa wote ambao wamesimama pengine ni maadui dhidi ya haki, wote watembea kwa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wakawa na kile ambacho watakuwa nacho, wapange vile watakavyopanga. Waweza kuwa watu wa batil wana imkania, wana uwezo, wana mali, wana nini, lakini maadamu yeye wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ile izza Allah subhanahu wa ta'ala anayokupa ya ajabu sana. Ukaona watu ambao wana dunia yao wadhalilifu sana, wadhalilifu sana. Wallahu almusta'an. Na ili hakuna anayelifahamu isipokuwa anayesoma na kuzingatia mfano wa visa vya mtume wa Allah kama hawa, namna gani walivyokuwa wakimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna zaidi ya Mtume Muhammad sallam yuko ndani ya Makka wakati ule Uislamu, watu Waislamu wadhoofishwa ndani ya Makka. Mtume salama aenda kuswali wapi? Katika al-Kaaba. Aenda kuswali pale mbele ya washirikina wa Quraysh. Aje mfano wa Abu Jahal kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amuudhi kwa maneno, amtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Jahal wakati ule alikuwa ni mtu aheshimiwa sana na Makuraishi. Alipozidi sana, Mtume sallam siku moja alimshika Abu Jahal kwa nguo yake hivi, akamwambia ant, wewe, wewe Abu Jahal. Abu Jahal akapiga ukelele kuwa la tastati'u anta ya Muhammad wala rabbuka an taf'ala bi shay'an, huwezi wewe wala Mola wako kunifanya mimi chochote. Kibri, ana kibri kweli kweli, lakini kibri chake kilimfanya Mtume sallama eti adhalilike mbele yake? La wallah, bali akamuomba Allahumma alayka bifulan wa fulan wa fulan mbele yao katika al-Kaaba, ya Rabbi fulani na fulani na fulani na fulani hawa, na wote aliwataja kwa majina waliuawa katika vita vya Badr. Wote wote walikufa katika vita vya Badr. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika vita vya Badr, kabla ya vita, kwa kijiti ya chora, hapa ndio Abu Jahal atalala, na hapa ndio na fulani atalala Utba, na hapa ndio fulani ataanguka, na hapa onyesha masahaba sehemu moja baada nyingine, na wote Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza wote. Kintizama namna gani Mtume sallam alisimama dhidi ya Makuraish wakati wao ndio wamekuwa na nguvu pale Makka, na namna gani alivyokuwa na jur'a na ushujaa kusimama mbele yao, sababu ya tawakkul ala Allah, alaysa Allahu bikafin abda. Na ndivyo inavyotakikana mtu wa haki asimame. Haki haitaki mambo mengi ili ienee. Simama kuwa mkweli, ile haki itaenea tu. Allah ataifikisha kule atakapoifikisha. Naweza kuona watu wa batil wakiwa na ma TV sijui nini, maredio sijui vituko gani, lakini batili hivyo hivyo yafifia tu, alafu waoga. Watu wa batil ndivyo walivyo, waoga sana, hawezi kuzungumza kwa sauti ile anaozungumza watu wa haki kabisa, kwa sababu hii tulioitaja hapa. Almutawakkilu ala Allah subhanahu wa ta'ala yakunu jari'an la yahabu ahada, haogopi mtu yote. Kwa hivyo haya ni katika mambo ambayo tuyapata kuwa ni mafunzo na yako mengi sana. La msingi ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza mtume wake Hud, akawalingania watu wake katika tauhid, wakawa ni wenye kufanya inad na kubakia katika shirk. Allah akawaangamiza, hakuwabakisha. Na hivi ndivyo ilivyokushia watu wa Ad kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anayefuata ambaye tutamzungumzia insha Allah taala kuanzia kikao kitakachofuata, Saleh alayhi salatu wassalam.
Ambaye ametumilizwa kwa watu wa Thamud. Insha Allah Taala katika kikao kinachofuata tutamzungumzia Nabiiullah Salih alayhi salatu wassalam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.